Orodheshwa kama matakwa ya vijana hawa wa kizazi cha Gen Z. Ni ungane na mwenzangu Ken Gachuhi ambaye yupo katika kaunti ya Nakuru. Jiji la Nakuru lipoje, Ken? Asubuhi tukizungumza mambo yalikuwa shwari, lakini kama nilivyozitazama picha hapo baadaye kwenye taarifa za KTN News mambo yamebadilika. Hali ipoje sasa hivi jijini Nakuru?
Naam, ni kwamba kwa sasa imekuwa tu ni makimbizano kati ya polisi na waandamanaji hapa jijini Nakuru. Kuanzia mwendo wa saa 5 hivi kumekuwa na maandamano ambayo yamekuwa yakifanyika, maandamano ya amani, ila maafisa wa polisi wameweza kuanza kujaribu kuwatawanya wale waandamanaji, na katika wakati wa maandamano haya kumeonekana kwamba mmoja wa wanahabari wameweza kupigwa risasi mguuni na yuko katika hospitali moja hapa jijini Nakuru akiweza kupokea matibabu, na bado tunasubiri ripoti ya daktari hapa katika hii hospitali ili atueleze kwamba kama iliweza kutumika ni risasi hewa ama ni risasi hai. Na ni kwa sababu wakati mwanahabari huyu alipokuwa akiweza kuangazia yale maandamano yaliyokuwa yakifanyika katika barabara inayoitwa Kenyatta Avenue hapa jijini Nakuru, aliweza kufiatuliwa risasi na maafisa wa polisi ambao walikuwa wakiwatawanya waandamanaji, na kwa sasa mwanahabari huyo ako anapitia katika ile shughuli ya kuangaliwa na madaktari ili kuweza kutathmini hali yake. Na wakati huu bado maafisa wa polisi wanaendelea kukabiliana na waandamanaji jijini Nakuru. Baadhi ya barabara zimeweza kufungwa na waandamanaji ambao na polisi wanaweza kuendelea na hali ya kuzifungua hizi barabara. Ni habari ambayo tunaendelea kuangazia na tutaweza kujuza watazamaji wetu hapo baadaye.
Naam, asante Ken Gachuhi ambaye anatuletea taswira ya jimbo la Nakuru na hususan jiji la Nakuru ambapo awali mapema asubuhi nikizungumza na Gachuhi hali ilikuwa shwari na tulivu katika jiji la Nakuru. Na kama anavyotuarifu sasa hivi, baadaye mchana mambo yalibadilika na waandamanaji wakajitokeza na kukawa pia vile vile na nipe nikupe baina ya waandamanaji na maafisa wa askari na kusababisha mmoja wa wanahabari ambao walikuwa wanafuatilia maandamano hayo kuweza kujeruhiwa. Tutakuwa tunaifuatilia taarifa hiyo na kuweza kujua ni yapi ambayo yanaendelea kujiri, lakini kama unavyoona picha.